Sasa mimi nimesema hivi, wenzangu wote wamesema waende wafanye kazi na serikali ili wapate nini? Tupate maendeleo. Lakini mimi nasema kwamba tunatoa ushuru. Mfumo mpya ambao tulipigania 2010, na mimi nilipigania kwa sababu 2005 nilitumika kupiga chini ile katiba ya 2005, haikuwa na TSC katika katiba na haikuwa na ugatuzi. Tulivyokuja 2010 tukapigana nayo na tukaingiza. Sawa sawa. Na 1992 kuna watu wachache walikufa ili tuwe na mfumo wa vyama vingi. Sasa pale pale uliko, kama ni Ukambani ni Wiper, lazima upate maendeleo. Kama ni Nyanza ni ODM, lazima upate maendeleo. Kila mahali Kenya lazima upate maendeleo kwa sababu kuna nini? Ni haki yako ya katiba, kwa sababu unatoa nini? Ushuru. Sawa sawa. Nimesikia viongozi wengi, and I want to debunk this, kwamba nataka nifanye kazi na serikali ili tupate nini? Maendeleo. Kwani mimi sasa niko katika serikali? Kwa sababu katika ile mfumo ya serikali ambayo tuko nayo kuna miguu mitatu. Kuna rais ambaye ni executive, kuna wabunge ambao wanaangalia vile serikali inafanya kazi, na kuna judiciary. Sawa sawa. Sasa mimi niko katika legislative arm ama ile arm ya serikali ya kutengeneza sheria. Kwa hivyo niko katika serikali. Siwezi kufanya kazi na serikali kivingine vyovyote ila kuangalia ile kazi yangu katika bunge nifanye vizuri. Sawa sawa. Wabunge wanatengeneza bajeti. Wabunge wakitengeneza bajeti, wao tayari wanafanya katika kutunga sheria, maana yake bajeti pia ni nini? Ni sheria. Na nimeuliza kila wakati nikipiga nduru, kwa sababu mimi nimesema rais, katika mikutano yangu sitaki kuja hata mmoja kama unakuja kupiga kampeni. Yeye anakuja rais Taita Taveta kupiga nini? Kampeni. Katika kampeni zako mimi sitakuwa. Kwa sababu gani? Rais umekuja mwenyewe katika maombi. Si kwenda katika maombi, kwa sababu mimi na kina Enoch Wambua Kiio na Kalonzo Musyoka na Raila Odinga kule Nairobi tulikuwa tunapiga maandamano. Watu wetu wameuliwa, wanasema 30, lakini unajua ni 75. Yaani watu wanapeana vijana bunduki wapige ndugu zao risasi. Kabla hatujawazika tunakuja maombi, nikasema hayo maombi ni unafiki, mimi sitaenda. Sawa sawa. Akaja akasema mwenyewe rais kwamba katika Tsavo National Park nitawapatia asilimia 50 50. 50 tunayokusanya nje Taita Taveta, 50 ende kwa serikali. Nilipotoka hapa nilikimbia bunge nikaandika statement katika bunge ya Senate, watu waambie wanakusanya shilingi ngapi na je Taita Taveta tutapata shilingi ngapi? Penina Malonza na kuna statement ambayo alijibu akasema kwamba tunakusanya karibu ya, sikumbuki figure yenyewe, lakini napatia mfano, karibu ya bilioni 2, ile tunayotumia kwa run Tsavo ni bilioni 3, kwa hivyo nyinyi mtapata zero. So nikauliza, kwani rais alikuwa anatudanganya ama alikuwa anafanya namna gani? Akarudi tena Voi kufungua nini Gemstone Center. Alipoenda kufungua Gemstone Center nikasema vile nishapata statement tayari kwamba hatutapata kitu kutokana na ule mgao. Je, nikienda kule nitaenda kumwambia asante kwa kutudanganya ama nitaenda kumwambia nini? Mimi nikasema sitaenda kwa sababu pia niko na heshima yangu, sitaki kuharibu mkutano ya mtu. Lakini kwa sababu niko na platform ya Taita Taveta, naambia watu jameni, huyu mtu tusifuatane na yeye, maanake hatusaidii, hatupatii maendeleo. Sawa sawa. Sasa focus yangu kama kiongozi wa kitaifa, na mimi naibu wa mwenyekiti wa chama cha ODM Kenya nzima, nitatembea Kenya, nitatembea kila pembe ya Taita Taveta nikikosoa huu uongozi, maana mimi kama niko katika minority ama upinzani, lazima niongee yale mambo ambayo hatufanyiwi, tupate maendeleo. Ndio kazi yangu ya mtu wa upinzani. Wako na instruments za power, wafanye maendeleo. Mimi nibakie katika upinzani, niwaambie ninyi mnafanya makosa, patieni watu wa Tala Illicit barabara wapeleke mali yao, ama namna gani? Huo ndio mambo yangu hayo.